Kisiasa na uongozi nchini Kenya. Ni wiki ambapo Wakenya wamepigwa na mshangao baada ya vyombo vya habari kufichua dhulma katika shule maarufu ya wavulana ya Alliance. Imeibuka pia kuwa raia wengi wameandikishwa kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa bila ya idhini yao. Tutaliangazia hilo kujua mbivu na mbichi. Kwingineko, Kenya imepokea misaada ya vyakula kutoka kwa wafadhili wakiwa ni pamoja na Falme za Uarabuni kusaidia katika janga la njaa lililoko hivi sasa. Yaani tunapokea chakula kutoka kwa nchi ambayo ni jangwa. Katika kipindi hiki tunalenga kuweka bayana ukweli wa mambo, hasa kwa Mkenya wa kawaida. Yaani hapa katika Kenya Leo tunasema kuwa kuna kauli ya upinzani, kisha kuna kauli ya serikali, lakini hatimaye kuna ukweli wa mambo. Sisi tunasimama na tunasimamia ukweli wa mambo, na ni jukumu letu kuwasilisha ukweli huo kwa viongozi waliochaguliwa na raia. Na ndiyo maana katika studio tunaye mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Dagoretti Kaskazini, Mheshimiwa Simba Arati, karibu sana.
Nashukuru, asante Tom.
Na hivi punde tutajiunga na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wa sehemu ya wakilishi bungeni ya Kikuyu, na pia tunamsubiria wakili mtajika, Wakili Bobby Mkangi ambaye atakuja hivi sasa kujiunga nasi. Na popote ulipo msikilizaji ama mtazamaji katika runinga yetu ya KTN News, unaweza kujiunga nasi kwa kupitia nambari ambazo nitakupatia baadaye. Mimi ni Tom Japani na leo hii tunaangazia masaibu ya mhasibu mkuu wa serikali na mada nyinginezo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 22277 au Twitter @RadioMaisha ama @TomJapani na ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Ningependa kumpatia mbunge Simba Arati wa sehemu ya wakilishi bungeni ya Dagoretti Kaskazini kutuelezea tu kwa kifupi wiki yako imekuwa namna gani?
Wiki yangu imekuwa salama wa salamini na vilevile na imekuwa na shughuli nyingi sana kwa sababu ilijili kwamba siku ya Jumapili nilikuwa na siku ya inaitwa Fun Day.
Naam. Naam. Ndio.
Watoto wazazi walikuwa na jivinjari kule kwa shule ya Kawangware Primary.
Katika sehemu yako ya wakilishi bungeni Kawangware. Anapenda sana kutaja Kawangware mheshimiwa.
Vile vile Jumatatu nikaondoka tukakuwa kule Meru.
Naam.
Jumanne pia tukakuwa kule Tharaka Nithi ambapo kulikuwa ni shughuli nzuri ya kisiasa ambayo tuliifanya kule ya NASA.
Katika mikutano ya NASA. Naam.
Vile vile tukarudi bungeni siku ya Jumatano na Alhamisi.
Kwa mkazi wa Meru anaweza kuwa anauliza kwamba ni ujumbe gani mlipeleka Meru?
Ujumbe ule mkubwa ni kwamba wanatarajia kwamba serikali inayowajibika ipo njiani kuondoa serikali ambayo haiwajibiki kwa vyovyote vile kwa masuala muhimu ya nchi yetu. Hii ndio sababu tulikwenda kule na kuhakikisha kwamba katika NASA kuna uwepo kwamba kuna uwezekano kuna serikali watakuwa na hayo matumaini, kwa sababu najua kwamba matumaini yametoka na serikali iliyopo uongozini kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Ndio
Na kwa hivyo mmepata mwanya wa kisiasa.
kabisa kule Meru vizuri. Sasa kule Tharaka Nithi
Kama wanavyosema Waingereza kwamba kwa opposition wakati huu upinzani, it is yours to lose.
ni kweli, lakini kwa sasa hatuwezi poteza hii, kwa sababu kila Mkenya
Aha. Naam.
anahitaji mabadiliko makubwa ya kisiasa, vile vile ya uongozi wa nchi yetu.
Naam.
Ndio.
Naam, na vizuri sana. Ningependa tuende moja kwa moja kwa mada yetu ya kwanza siku ya leo, na wakati tukimsubiria wakili Bobby Mkangi pamoja na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko amelalamikia kile amekitaja kuwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi kuharakisha ombi la wakili mmoja kwamba achunguzwe kwa utumizi wa afisi kinyume cha sheria. Siku chache baada ya spika kupokea ombi hilo, aliagiza kamati husika ya bunge kufanya vikao kwa haraka. Ikumbukwe kuwa hii ni afisi ya kikatiba ambayo ndiyo macho ya mwananchi katika matumizi ya pesa za bajeti. Mara nyingi amefichua mbinu baada ya nyingine za wizi wa pesa Za umma katika serikali kuu na zile za kaunti. Kwenye maagizo yake, Spika Muturi alisema kwamba swala hilo lafaa kuharakishwa kwa sababu afisi ya mhasibu mkuu ni muhimu kwa utendakazi wa bunge kwa kuwa ndio huishauri bunge kwenye masuala ya usimamizi wa fedha za umma. Lakini wabunge wa mrengo wa upinzani pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali wamekosoa msimamo huo wakisema bunge linatumiwa na wenye nguvu serikalini kufanikisha njama ya kumfuta kazi mhasibu mkuu Edward Ouko. Swali kuu hapa ni je, kwa nini serikali ya Jubilee inamlenga afisa wa serikali anayefanya kazi yake kikatiba ili hali wezi wa pesa za umma wanawachwa huru? Ni swali ambalo ningependa ulizungumzie mheshimiwa. Akija Mheshimiwa Ichung'wah pia alizungumzie, na pamoja na mtaalamu wetu wa kikatiba wa masuala ya katiba, Wakili Bobby Mkangi. Nafasi yako.
Nataka kusema kwamba kwanza serikali ya Jubilee kwamba ndiyo mhusika mkuu kwa wizi wa fedha za umma na itafanya kwa mbinu zozote zile kuhakikisha kwamba yule mhasibu wa hesabu za serikali ameondolewa ofisini. Na sababu kubwa ni kwa sababu ya masuala muhimu ambayo yapo katika nyanja mbalimbali ambazo zinahusika moja kwa moja na serikali.
Naam.
Kwa sababu liliopo ni kwamba unamwona kwamba Ouko, yule wakili aliyeleta petition ile katika bunge, tunamjua vizuri sana kwamba petition inapokuja lazima ikuwe kwamba imewekwa sahihi na wale ambao ni petitioners ama petition mwenyewe ameweka.
Naam.
Lakini wakili yule alisema kwamba anamwakilisha client wake katika ile petition. Kwa hivyo ikawa kwamba si petitioner mwenyewe, kwamba yule wakili akasema kwamba anamlinda mteja wake kutokana na zile adhari ambazo zinaweza tokea baadaye. Na tunasema kwamba hapa ni mtu anachunguzwa. Baadaye inaonekana kwamba yule wakili hakuwa na ushahidi wowote kwa sababu si yeye alikuwa ameandika ile petition.
Ndio.
Lakini kwa kawaida kwamba tunajua kwamba bunge imetumika vibaya na imetumika vibaya na serikali iliyopo uongozini. Vile vile bunge imetumika kuhakikisha kwamba imehujumu masuala muhimu ya nchi yetu. Vile vile nataka nikwambie kwamba wako na uhakika na niko na uhakika pia kwamba bunge kupitia kwa Spika Muturi wanataka kumwondoa Ouko kutoka kwa ofisi kwa sababu moja peke yake. Unakumbuka Mheshimiwa Rais akielezea kwamba kuna zile kwamba wakati alikuwa na mjibu, wakati alikuwa na mjibu Ouko kwamba haja gani akwende kule Amerika kutafuta ushahidi, kwamba Amerika ni nchi kubwa sana, haiwezi kuwa kwamba pesa zimeibiwa kule. Ouko yuko tayari kupeana ripoti ya wizi wa bilioni 215. Sasa ile wamefanya ni kwamba ni kuweka mkokoteni mbele ya punda. Punda haiwezi songa. Hiyo ndio nayohitaji kuipata kwa sasa, kwamba kabla huko hajasema zile fedha ambapo zilikuliwa zile za Eurobond, lazima wakate miguu yake. Na hii ndio sababu kubwa, kwa sababu wahusika ni wahusika wakubwa wako serikalini ambao wamekingwa na zile njia ambazo serikali inataka kuhujumu uchumi wote wa nchi yetu. Ndiposa tunaona kwamba huko atakufa kifo ambacho sio chake. Kifo anachokufa ni kwa sababu anafichua wizi ambao unaendelea katika serikali ya Jubilee.
Naam, na ndio maana ningependa aingilie Wakili Bobby. Wakili, labda kama nimekosea unisahihishe. Namuona mhasibu mkuu kama macho ya mwananchi. Kwa sababu sio wananchi wengi wanaelewa maswala ya fedha, finances, public finance. Inakuwa kwamba ni vigumu kwao kuelewa ni hela gani ama pesa kiasi gani zimeibiwa.
Ndio.
Lakini kwa sababu yeye ndio mhasibu mkuu, inakuwa rahisi kwake kukosoa pale matumizi mabaya yamefanyika ama wizi umefanyika, na wale ambao tulikuwa tunawategemea kwamba ndio macho ya mwananchi kutoka kila eneo bunge ndio wao wanatumika hivi sasa inavyosemekana kwamba wanataka kumtimua mhasibu mkuu, na sio kwa sababu kubwa yoyote, ila ni kwa visababu ambavyo hata hakuna ushahidi.
Kauli yako.
Asante sana. Kwanza niombe msamaha kwa kuchelewa.
Karibu.
Nimekutana na ajali ya magari ile barabara ya Mbagathi. Gari lilikosa mwelekeo likabingirika, kwa hivyo kulikuwa na foleni kidogo.
Oh, pole.
Na leo sijui Nyayo Stadium kawaida iko, lakini leo kumekuwa na msongamano, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika.
Aha, na maafa. Msongamano kubwa umefika, ndio.
Na mada muhimu sana ya leo, na kama ulivyouliza, huu wadhifa wa mhasibu mkuu ni wadhifa wa kikatiba na ni wadhifa ambao ukiangalia jinsi ulivyo kwa sasa na ulivyokuwa hapo awali utaona kwamba ni wadhifa ambao Wakenya walizingatia umuhimu wake na wakaubuni na kuutunga kwa jinsi ilivyo kwa sasa.
Ndio.
Kuwa ndio rais anaweza kumteua mtu ambaye atashikilia wadhifa huu na akiidhinishwa na bunge basi atashika hatamu kwa miaka 8 ahudumie wananchi. Na lakini tofauti na vile ilivyokuwa hapo awali ni kwamba huyu ama huu wadhifa umelindwa, uhuru wake umelindwa kikatiba, kwamba ambaye atashikilia wadhifa huu hatafanya ama hatatenda kazi yake kwa maelekezo, maagizo ya mtu yoyote, ila tu kwa muktadha na wajibu wa katiba na sheria nyinginezo.
Kikatiba.
Kwa hivyo ni wadhifa ambao Mkenya aliuweka huru ama huria kwa sababu ya yale majukumu na mamlaka na ule utendakazi ambao Mkenya anataka.
Ndio.
Na kama ulivyotaja ni ili kuweza kuangalia na kudhibiti jinsi fedha za wananchi, fedha za umma zinatumika, kodi ya mwananchi inatumika, kama inatumika kwa jinsi ambayo ilipitishwa kibunge na kwa sababu zile zilizopitishwa.
Zinatumika.
Na pia kwa kikatiba wakati huu tunasonga mbele na tunasema sio kuangalia tu kama shilingi 5 ilikuwa iende kwa barabara na ilielekezwa kule basi sawa, yes, lakini pia anaangalia ubora, effectiveness, impact, adhari za matumizi ya zile hela.
Ubora. Ndio.
Kwa hivyo mamlaka yake yameongezeka kikatiba. Na Waswahili wanasema ukubwa ni jaa, kwamba wadhifa kama huu, kama tulivyosema, ni wadhifa umuhimu, na tukiona yale malumbano, vile vita ambavyo huu wadhifa, kabla tuingilie hata yule anayeshikilia wadhifa, umeweza kukumbwa tangu serikali ya kwanza baada ya kuidhinisha katiba, tutaweza kuona kwamba ni kweli jinsi Mkenya alivyodhamiria kikatiba kwamba huu utakuwa wadhifa na itakuwa ni afisi ambayo itakuwa na meno. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ndiposa unaona kwamba kumekuwa na majaribio ya kuhujumu mamlaka ya huu wadhifa ama hii afisi kupitia hata sheria za bunge. Kwa hivyo lazima tuwe na huo muktadha kwamba tangu 2014, 2013 tumeona majaribio ya kujaribu kupunguza makali ya wadhifa huu
Hatimaye kumtimua.
na hatimaye sasa baada ya hapo kumwingilia anayeshikilia wadhifa. Na tumeona njia nyingi ambazo zimetumika, tume ya
Ningependa pia utaje tu athari zilizopo kwa tendo kama hili lifanikiwe, kwamba bunge lije lipitishe na atimuliwe. Ni athari gani kwa nchi na kwa mwananchi wa kawaida?
kwanza.
Kwa sababu tunaona akina mama kule mitaani, ukienda Magongo, Changamwe, utapata mama amekuza watoto wake, amewapeleka shule kwa kupika chang'aa. Anakuja anashikwa na polisi, anasumbuliwa. Unakuta kwamba hoka hapa hivi jijini Nairobi, mama anajikimu kimaisha, anajaribu kupata pato apeleke watoto wake shule ama hospitali, anashikwa, anafurushwa na askari. Na unasikia kwamba kuna wale ambao wanaiba, na huyu kazi yake ni kuwaangazia kama wale tupate kujua kwamba pesa za umma zimeibiwa. Na hata wakipatikana hawashikwi. Sasa imekuwa kwamba tunamshika yule ambaye anatunyoshea kutuonyesha wezi ni kina nani.
Athari ni kubwa, athari ni kubwa.
Athari zake ni zipi?
Kwanza tunadhalilisha huu wadhifa. Yale makali kama nilivyosema yaliyomo katika katiba, dhamira ya katiba ya wananchi, basi yanashushwa hadhi yake. Pili, Endapo bunge itafaulu ama tuseme huu mchakato wa kisiasa utafaulu kumwondoa anayeshikilia huu wadhifa, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kulikuwa na mchakato mwingine ambao mkuu wa mashtaka ya umma aliweza kufanya uchunguzi wake na akamwondolea lawama anayeshikilia wadhifa Bwana Ouko kwa sasa. Endapo huu mchakato, kwa sababu ni mchakato wa kisiasa pia, utafaulu kumwondoa, basi itakuwa ni kama ambaye atamrithi sasa, ambaye atakuja kushikilia uwadhifa, itakuwa ni kama onyo kwake kwamba endapo utajaribu kutumia yale makali ya kisheria, ya kikatiba, endapo utatenda kazi kama mwenzako yule ambaye alikuwa hapo hatamuni, basi pengine hiyo hiyo hatari ambayo iliyomkumba huo huo,
Tuweke wazi tu, endapo utafunua na kuangazia wizi unaoendelea kwamba
Kwa hivyo kuna hizo hatari na lazima tujaribu tuweze kulinda haswa hii afisi na huu wadhifa, kwa sababu kama nilivyosema ni wadhifa ambao Wakenya waliubuni na wakaupa yale mamlaka yaliyopo kwa sasa, kwa sababu wanaufahamu na wanajua kwamba huu ndio wadhifa ambao utaweza kuanza kudhibiti ufujaji wa fedha za umma na pia ufisadi.
labda tumpatie nafasi mheshimiwa, kwa sababu yeye ni mbunge na yuko katika lile bunge ambalo ndio limepewa wadhifa ama nafasi ya kuweza kumtimua ama kutomtimua. Tupatie tu hali halisi katika bunge ni ipi? Wabunge wanafikiria nini kuhusu swala hili? Na je, unaona kwamba kuna uwezekano akatimuliwa hatimaye?
Najua kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wale wabunge tu wanapenda kwamba haki ifanyike, Mkenya apate haki yake katiba. Lakini shida iliyopo ni kwamba tumeona bunge limetumika before kupitisha hata sheria ambazo ni mbovu tu, kuhakikisha kwamba zimeharibu katiba vile ilivyokuwa imetengenezwa mwaka wa 2010. Lakini swala muhimu ni lipi? Nataka nikwambie wakati shirika la EACC ambalo pia ni limelindwa kikatiba, tulipokuona linakuwa linavunjiliwa mbali, wale ambao wameshikilia ofisi ile ambapo walikuwa wameanza, Mheshimiwa Rais akakuja akaleta majina kutoka kwa EACC katika bunge, wabunge wakapiga makofi. Kumbe safari ya kumwondoa Matemo ofisini ilikuwa imeanza. Matemo na mama anaitwa Keino walipokuja katika bunge walisema vizuri sana kwamba yule aliyekuwa mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Chepkonga mwenyewe aliweza kuwasawishi kwamba waondoke ofisini ndiposa wapewe nafasi zingine kule nje ya nchi kuwa maambasada. Lakini shida iliyopo ni kwamba hii ya Ouko ni kwa sababu imeguza wezi ambao ni wakubwa katika ofisini. Na shida iliyopo ni kwamba hawa watafanya jitihada zozote zile kuhakikisha kwamba Ouko ameenda nyumbani. Lakini ni mzuri kwamba Mkenya ambaye Mkenya ndio mkubwa katika katiba, kwa sababu katiba inasema katika kipengele cha kwanza kwamba katiba hii ni ya Mkenya na Mkenya mwenyewe ndiye yuko juu ya hiyo katiba, sio kwamba ni vile vingine. Sisi ambao ni wachakazi, sisi ndio wafanyakazi wa wananchi, sisi hatuko juu ya katiba. Katiba inalinda mwananchi wa kawaida, na katiba hii imeweza kupeana uwezo mkubwa katika zile nyanja ambazo zinafanya kazi kikatiba katika nchi yetu. Shida iliyopo kubwa kule bungeni, watu wakiitwa, tuseme mrengo fulani umeitwa, umeenda umeambiwa kwamba lazima huko aende nyumbani, ataenda bila sababu, hatataka kuuliza ni sababu gani tunampeleka nyumbani.
Na ndio tungependa kuuliza kwa wabunge kama nyinyi, ndio isije kachukuliwa kwamba wabunge wa upinzani ni mshahara tu wanakwenda kupokea kule bungeni. Ni njia gani, harakati, I mean, mikakati gani mnayo ya kuzuia hili lisifanyike?
Bwana TJ, sisi bila uoga wowote, umeona tukitetea katiba hii kwa njia zote zile, kama ni kupigana kule bungeni kuhakikisha kwamba katiba, kwa sababu katiba ndio lazima tuilinde, tumeyafanya hayo.
Naam.
Na hii ukweli wa mambo, namsikia kwamba rais atakuja siku ya Jumatano wiki ijayo. Kufika wiki ijayo, kama watakuwa kwamba wamesuluhisha swala lao huko kule bungeni kulihutubia taifa kama ilivyo kawaida, pia ni katiba katika standing orders zetu, tutasema kwamba Mheshimiwa Rais lazima Yeye asimame juu ya mawazo madogo ya watu wake ambao wako serikalini, ambao wanataka kuhakikisha kwamba wameiba, wametoroka.
Kuja wapi? Kuja bungeni? Lakini huoni kwamba yeye ndiye alianzisha mtiririko wa masuala haya yote kufanyika kwa kuanza kumkejeli, kumwingilia na hata kumnyoshea kidole na kumchekelea wakiwa Ikulu?
Ni ukweli kwa sababu swala kubwa ni kwamba ni yeye mwenyewe anajua kwamba swala la wizi wa Eurobond, hilo ndilo lilo swala kubwa kabisa, ndilo linaloleta tumbo joto katika serikali ya Jubilee. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ana sababu yoyote kutohakikisha kwamba joto la kumuondoa huko ofisini alipo, awache kwamba huyu mtu afanye kazi vile inavyohitajika kikatiba, kwa sababu hamna sababu yoyote. Sababu kubwa ni kwamba amesema wabunge 273, ambapo mimi pia nilikuwa mmoja wao, kwamba kuna audit queries. Kwanza sababu moja walikuwa na nyinyi watangazaji ndio nataka nilete hapo, kwamba mlipopata ile habari hamkutaka kusahihisha kwamba ni ukweli.
Ndio.
Mkakuja mkaleta zile nambari zenu mkasema wabunge fulani wamekula hii, wabunge 270. Ndiposa waweze kuleta moto, wabunge waanze vita mapema. Lakini ikawezekana tukasema kwamba yeyote anajua kwamba pesa zimeibiwa aende kotini, kwa sababu hakuna pesa zimepotea katika Dagoretti Kaskazini. Kwa hivyo ikapata kwamba ile moto imekwenda chini. Mbinu ya pili sasa, hii ya kuleta petitioner, yule ambaye ni mlalamishi, yeye mwenyewe haonekani kwamba ameleta wakili wake. Na tunasema kwamba sasa imekuwa ni kesi, sio kwamba ni petition imeletwa. Kwa sababu ukileta petition, vile nimesema mara ya kwanza, lazima kukuwe na signature kuonyesha kwamba hawa ndio petitioners na yale wanayasema ni haya.
Ni haya.
Lakini hayo hayapita kwa sababu spika wa bunge alipopata yale maombi ya petition siku ile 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 ile, a clerk aliyapitisha akapeana spika, ambapo si kawaida ya bunge.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mchezo ambao tunakadiria kwamba watu wanacheza na mtaiona vile itakavyokuja, lakini Mkenya akuwe tayari kujua kwamba serikali hii ya Jubilee inataka kuvunja kila kipengee cha katiba muhimu ambayo tulipitisha sisi, na hawana budi kusimama kuitetea katiba ile ambayo waliipitisha mwaka wa 2010.
Na 10.
Unajua kidogo tu, asante.
Naam, wakili.
Kuna nyadhifa ambazo ukiona kuna malumbano, mapigano makubwa dhidi ya hizo afisi na wale ambao wanasimamia, basi una jambo la kwanza ni kusema wanatenda kazi yao jinsi.
Wanatenda kazi yao.
Kwa hivyo
La sivyo hakuna angejali.
hata kama itaondokea kwamba yeye kama anayeshikilia wadhifa ataondolewa, nadhani kwa taswira picha ya Wakenya wataweza kujiamulia hao wenyewe na
Kama alikuwa mtendakazi ama sio mtendakazi.
kutathmini kama alikuwa mtenda, kwa sababu kama ingekuwa ni ofisi ambaye hatuisikii imenyamaza na kuna hizi sakata zote ambazo zinatangazwa, basi Wakenya wangemnyoshea vidole yeye.
Naam. Kuna ofisi kama hiyo serikalini?
Nyingi.
Ziko
Nyingi.
Tuna mwanasheria mkuu hapa Kenya kweli?
mambo yanaendelea, lakini hatusikii sauti zao za lawama ama za kusifu au za kujenga.
Naam.
Kwa hivyo ndio ndiposa nilisema ukubwa ni jaa pia.
Aha.
Na kwa hivyo yale ambayo yanamlenga yeye kama anayeshikilia wadhifa, pia kwa namna nyingine ni kuonyesha kwamba kwa kweli anatenda kazi yake. Lakini hata hivyo ningependa kugusia upande mwingine wa hii sarafu kwamba kumekuwa na tuhuma pia, kumekuwa na malalamishi kwamba kumekuwa na utumiaji mbaya wa fedha katika hii afisi.
Ndio. Afisi hii ndio.
Ehe, na ni jambo ambalo pengine hapo awali lilikuwa linatumiwa kama kisingizio cha kumuondoa anayeshikilia wadhifa Bwana Ouko.
Na hatungependa kumtetea iwapo kwamba ni kweli amehusika katika hizo tuhuma.
Na tunge ni kweli, manake ni swala ambalo pia limeweza kufikishwa kwa ofisi ya DPP, Director of Public Prosecution, na tukaona kwamba kuna baadhi ya maafisa wakuu katika hii ofisi ambao wamefunguliwa kesi, kwamba Director of Public Prosecution ameona kwamba kuna pengine ushahidi thabiti wa kuweza kuwafungulia mashtaka.
Hadi hata naibu wake mhasibu akatimuliwa.
Kwa hivyo pia tuweze kusema kwamba kunazo nyadhifa ama afisi fulani ambazo Waingereza wanasema they should be beyond reproach, kwamba zinapaswa kutenda kazi zake bila
Ndio.
kujiletea lawama kwa njia ambayo wataonekana kwamba hawana madoadoa yoyote, hawana dosari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ofisi moja ama wadhifa mmoja ambao unatakikana kutenda kazi kwa namna hii ni huu wadhifa ama hii afisi ya mhasibu mkuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwamba tutakuwa na fursa ya kumkagua mkaguzi, basi inaonekana kwamba kuna jambo ambalo haliendi sawa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hilo swala pia ningeweza kuiregesha changamoto kwake mhasibu mkuu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo aliondolewa lawama na Director of Public Prosecution, lakini ule wadhifa, hii afisi haipasi kuwa na kesi kama hii.
Na kesi kama ile.
Kwa hivyo kuenda mbele lazima tuone ya kwamba wadhifa kama huu na pia tume nyingine na taasisi zote za dola zinapaswa kuendesha utendakazi wao kwa jinsi ambayo haina dosari, haina ufujaji, na haswa kama hii.
Na ndio. Haina dosari yoyote, kwa sababu mara nyingi utasikia kwamba kukitokea dosari fulani katika wizara, licha kwamba yule waziri atalengwa, wengi husema rais lazima abebe ule msalaba kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio nadhani hata ikitokea kwamba kuna dosari katika afisi hii ya mhasibu mkuu, ni vema kwamba yule mhasibu mkuu aweke wazi ni nini hasa kilitendeka.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Karibu sana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambaye ni mbunge wa eneo la uwakilishi bungeni la Kikuyu.
Mtumishi wa watu wa Kikuyu.
Karibu sana. Na swali ambalo tunauliza, tulikuwa tunamalizia, lakini nitakupatia dakika 3 ulizungumzie, ni kwa nini serikali ya Jubilee inamlenga afisa wa serikali anayefanya kazi yake kikatiba, ili hali wezi wa pesa za umma wanawachwa kwenda huru?
Unajua, asante TJ. Unajua, kwanza TJ nikwambia tulikubaliana hapa ya kuwa mwizi ni mwizi.
Ndio.
Awe ako kwa serikali, awe ako kwa ofisi ya mhasibu mkuu, awe kwa ofisi ya DPP, awe kwa EACC, awe bunge, ama awe wapi, mwizi ni mwizi, ama awe kijijini.
Ndio.
Na msamaha kwa wasikizaji wetu sababu nilivyokuarifu nimechelewa, nilikuwa kwa matanga Kikuyu, nimekimbia sana kufika hapa.
Poleni.
Bahati yangu sikushikwa na wale watu wa speed. Lakini nashukuru Mungu nimefika. Na nimemsikiza Bobby na ndugu yangu Mheshimiwa Simba Arati, na nilikwambia hapa juzi hakuna kitu mzuri kama kuelewa mambo na kusoma na kuelewa.
Ndio.
Sababu Bobby amesoma yuaelewa. Mheshimiwa Simba Arati hata haelewi standing orders zake zenye zina kanuni ambazo anafaa kuzifuatilia kama mbunge.
Fafanua.
Sababu jambo tunalojadili sahi ni jambo ambalo liko mbele ya tume la bunge na ni jambo ambalo ni active kwa bunge.
Ndio. Liko katika bunge, mbele ya bunge. Ndio.
Kwa hivyo Mheshimiwa Simba Arati kama hajui, ni kuelimishe ya kuwa huwezi jadilia mambo in substance, mambo ambayo yako mbele ya kamati la bunge.
Ambao yako kama mbunge.
Bwana
Kama mbunge Bobby aweza akazungumzia, lakini waweza kuzungumzia
Bobby anaweza akazungumzia. Naam.
Tom.
bila kwenda kwa substance.
Tumpe nafasi kidogo amalize.
Na nimesikiza Simba Arati akigusia mambo ambayo ni ya substance.
Naam.
Sababu wewe ni mbunge, utakuwa na nafasi sio ya kupiga porojo kwa redio, utakuwa na nafasi kwa bunge ripoti itakapofanywa na ile kamati ambayo inafanya uchunguzi ambao wafanyika sahi.
Ndio.
Sababu sio serikali ya Jubilee imeleta petition. Petition na mwenye amekuja hajasema ameleta ile petition kwa niaba ya serikali ya Jubilee.
Ndio.
Anaweza sema ameleta kwa niaba ya mtu mwingine ambaye amesema ni client wake, na wakili kama Bobby. Hata mimi naweza kwenda kwa Bobby saa hii nimwambie nataka uniwasilishie jambo fulani mahakamani ama kwa kamati ya bunge. Na kama wakili ana jukumu la kufanya hivyo. Kwa hivyo linalofaa ni ushahidi ambao mwenye ameleta petition ako nao dhidi ya mhasibu mkuu alete kwa bunge.
Na hiyo ni vema, na hiyo ni vema mheshimiwa, ndio nakupatia nafasi sasa utupatie kauli yako kuhusu swala hilo, lakini kabla ya hapo ningependa tuende kwa matangazo ya biashara, kisha turudi kwenda kuzungumzia swala hilo hilo tukianza na wewe mheshimiwa.
Wacha nikumalizie sababu. Yeah.
Radio Maisha, tuko tayari, iwe ngoma.